إنما الأعمال بالنيات.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah, alhamdulillah. Leo naomba nifikishe mada ya malezi. Wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tujumuike wote ili kuweza kukumbushana. Kuna nguvu mbili ambazo zinamfanya mwanadamu amtii Mola wake au amuasi Mola wake. Na kuna visababishi maalum vinavyoendana na hali hiyo. Nguvu hizi kwanza ni nguvu ya kimaumbile. Nguvu ya kimaumbile ni hali ambayo ina uwezo wa ndani katika mwanadamu ambayo kaumbwa nayo huyo mwanadamu katika kukubali au kukataa jambo. Yaani hii ni ile hali ya ndani. Ni nguvu na uwezo ule wa ndani wa mwanadamu. Tuone mifano pale mtoto anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa ubongo wake wa akili ni mchanga, hauna kitu. Unaona? Hana alilofundishwa, kupelekwa shule wala tuition. Lakini mtoto huyu ana nguvu. Mfano, anaweza kukataa kunyonya. Sisi ni wazazi, akakataa kunyonya, mama ukahangaika, bembeleza, bembeleza, bembeleza. Hakuna mtoto anyonya, jamani mtoto anyonya. Mtoto kawaje jamani mtoto huyu. Umeona? Lakini pia anakuwa na hasira sana pale anapotoka usingizini, labda akalia sana, halafu mama akamwacha. Kwa kweli pale huwa anakataaga kunyonya. Yaani sisi wazazi wote amezira jamani kunyonya. Utabembeleza ubembeleze mpaka hasira zake ziishe, ndio unamsikia anafanya anaanza kunyonya. Lakini mtoto huyu nguvu ya kimaumbile inamfanya akunje uso. Kwa nini? Labda kala kitu kichungu au asikie woga. Akisikia kitu kwa anaogopa na pengine analia. Ile ni nguvu ya kimaumbile. Lakini pia unaweza kumpa kitu akakitumia vizuri, hasikii ukakasi wala hasikii uchungu. Yaani mtoto akawa mwenye furaha, umeona? Lakini pia mtoto huyu anapokuwa anamtambua mama yake na ndugu wale wa karibu. Kwa nini? Hii ni nguvu ya kimaumbile. Kamzoea kumuona kila siku kila siku, mwisho wa siku anamtambua. Ukija wewe sasa mgeni, pengine anakataa kabisa, analia, kikuangalia analia. Hali kadhalika kuna wivu. Mtoto anapokuwa akaanza kujitambua, basi huwa anakawivu. Wewe nunua ndizi uje nazo pale. Haya, pengine uwagawie watoto wa jirani. Unamuona mtoto mwingine na kuambia ana wivu na uchoyo ndani yake hapo. Analia, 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 anataka vyote vyote yeye. Na ukijaribu kumpa kweli anafurahi kweli kwamba hawa si hawa ni watoto wa jirani. Umeona? Kwa hiyo hizi ni nguvu za kimaumbile. Hali kadhalika anaweza kuwa mcheshi, ananuna, mwenye huzuni, mpole, mkali, mkarimu, na mwingine msemaji, na mwingine haongei, lakini mwingine mvivu, mtepetevu. Mwili wake tule umetepeta tepeta. Lakini hali kadhalika mwingine mbunifu, yani mtoto ni mbunifu, mara kajenga hiki, mara katengeneza hiki. Sasa hata hivi vitu vyote tunavyoviona duniani, kuna watu walizaliwa na hizo nguvu za kimaumbile, Allah akawapa akili, wakabuni kitu kikawa. Umeona? Kwa hiyo nguvu hizo za kimaumbile ni mtihani aliopewa nao mwanadamu. Nazo ziko njema na ziko ambazo si njema. Yaani ziko mbaya na ambazo ni nzuri.
Nguvu hizi huamshwa, hupongezwa, husifiwa na kuelekezwa zaidi ili kuinua vipaji vya mtoto ili kuleta mafanikio. Lakini wengine pia nguvu hizi hizi huzitumia vibaya. Mfano, mtoto anaanza kufundishwa habari ya kupigana angali mdogo, kwamba akikuchokoza tu mtu piga. Umeona? Sasa hapa muhusika atakuwa hizi nguvu anazitumia vibaya. Na zile ambazo sio njema zinatakiwa zizuiliwe kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, kama Allah mwenyewe alivyosema. Sio kuleta hoja, huyu mtoto mwenyewe ameumbwa hivi hivi. Sio mtoto ameumbwa hivi hivi, huo ni mtihani ambao Allah kampa. Sasa wewe kama mzazi au kama mlezi unatakiwa uzirekebishe hizi nguvu ambazo si njema, aziache ili aelekee kwenye nguvu njema, umsifie, umpongeze na umsaidie pia ili aweze kupandisha kipaji chake akiwa katika wema. Na ndiyo maana sisi tukaletewa muongozo kwamba kuna kheri na kuna shari. Dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni muongozo kwa wale wamchao Mungu tu, sio kila mtu. Umeona? Kwa hiyo mzazi ni lazima azingatie haya kwamba yeye ndiye atakayekuwa masuuli mbele ya Allah tabaraka wa taala kama mtoto amezaliwa na nguvu za kimaumbile ambazo zinakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyoeleza mfano uchoyo. Watoto wengi ni wachoyo, lakini mzazi akisimama kwamba nimekupa hiki kitu wagawie wenzio, umeona, mtoto atazoea kuwagawia wenzie. Lakini halikadhalika mtoto akiwa ni mbinafsi, mfano chakula kimepakuliwa, yeye ndio anapakua nyama nyingi. Umeona, mzazi afanye kazi ya kumzuia kwamba hii haitakiwi, inatakiwa hivi, upakue kidogo na wenzio wapakue, kitakachobakia pia mtakuja kugawana. Kwa hiyo uamsho huu wa kukabiliana na hizi nguvu unatakiwa mtu aandaliwe mdogo chini ya wazazi au walezi, sio kusubiri kumkunja samaki amekauka, utashindwa. Hizi nguvu huwa zimesimama kweli kweli. Kijana anapokuwa bale, binti anapokuwa msichana, huwa wana maamuzi yao, hawataki kufuatwa fuatwa na lile alilolisimamia. Kama huku nyuma hukumzuia kama ni baya, basi yeye anajua huu ndio mfumo mzima wa maisha. Mwisho wa siku sasa anagoma kurudi huku. Kwa hiyo anza na nafsi yake mwenyewe, kisha wengine katika jamii. Kama wewe mlezi, anza na mwanao, kisha wengine katika jamii. Anasema uwezo wa kujiamini huwa unafanya mambo. Uwezo wa kujiamini unaleta mambo. Mambo gani? We mzazi unajiamini, ni lazima ujitetee kwamba wewe ni mzazi na unaelekeza kule ambako ni salama kwa mwanao. Ujiamini na uwe mtu wa king'ang'anizi, yani ng'ang'anilia jambo lako kwamba mimi ndio mzazi, nimesema hivi, hapa tunakwenda 1 2 3, kwa sababu huyu ni mtoto. Lakini atakapokuwa mkubwa, kuna rai zake ambazo naye atatoa, utamsikiliza, na kama haziendani na sheria za Allah, hizo ni za kukataa kata kata, la sivyo na wewe utakuwa umejiunga na mwanao. Na hapa ndipo tunapofeli wazazi wengi, ni failure, tumeangukia pua. Yaani mtoto kile anachokitaka ndicho. Mtoto huyu amekwisha kuwa na akili wa sekondari, kang'ang'ania shule, basi nihamishe, nihamishe, nihamishe shule, yani pasipokuwa na sababu za msingi. Mwisho wa siku mzazi unatii. Ukimpeleka ile shule, akifika tu hamna, hii shule sio, nihamishe na hii, basi wewe utakuwa ndiye unayemsababisha mtoto huyu aelekee kusiko. Kwa nini? Kwa sababu hujang'ang'anilia jambo lako, ni lazima ung'ang'anilie. Kwanza wewe ni mzazi, lakini pia unampeleka kwenye kheri. Lakini pia uwezo wa kutetea haki na kuzuia dhuluma kwake yeye mwanao na kwa wengineo. Yaani mwanao asidhulumiwe na wewe mwanao asidhulumu wengine. Umeona? Ehe. Kwa hiyo jamani, dhamira ni lazima ikutangulie kufanya mambo mazuri kwa mwanao. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuelekeza, a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Inaendelea mpaka mwisho wa aya. Enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu au ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Hii ni Surat Tahrim, sura ya 66 aya ya 6. Allah atuelekeza sisi tuwalee watoto wetu ili tuwaokoe na moto, na sisi vile vile tujiokoe na huo moto ambao ameuandaa. Hakika ni mgumu mno huo moto kuukabili. Lakini Allah tabaraka wa taala akaeleza katika Suratul Asr, wal asr, na hapa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika binadamu bila shaka yumo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabr, ila wale walioamini wakatenda matendo mema na wakahusiana haki na wakahusiana subira. Hii pia inaingia ndani ya malezi, na hasa malezi ya familia zetu ndio tuanze nayo kama nilivyokwisha ongea. Na yote haya ni kwamba tumlete mtoto katika malezi mema, kwa sababu Allah anamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na bila shaka una tabia njema kabisa. Suratul Qalam, sura 68 aya ya 4. Kwa hiyo wazazi hapa tunahusika sana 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 kurekebisha nguvu ya kimaumbile, kwa sababu watoto tumewazaa wenyewe na tunawajua, na mpaka wanakuwa ni sisi ndio tunaowalea. Nguvu nyingine ambayo inamfanya mwanadamu kumtii Mola wake au kumwasi Mola wake ni nguvu ya kimazingira. Hii nguvu ya kimazingira itategemea vitu vingi sana. Kwanza itategemea malezi ya wazazi pale mtoto alipo. Naona hali kadhalika itategemea mazingira. Malezi ya wazazi tunaangalia kama Mtume sallallahu alayhi wasallama Mwenyezi Mungu alimlea, yani kumjalia kwenda kulelewa na watu wazuri, watu wema, na yeye akawa pia ni mtu mwema, watu wenye lugha nzuri, tena lugha fasaha ya Kiarabu kule alikokwenda kunyonyeshwa kwa Mama Halima, na yeye vile vile akaleleka katika lugha nzuri. Lakini inategemea pia mazingira, ni eneo gani ambalo lamzunguka mtoto, ni pamoja na hao wazazi na ndugu zake walioko pale na walezi wengine na majirani na mtaa na kijiji na wilaya na nchi, shule, madrasa na kadhalika. Vyote hivi vinahusiana na malezi ya kimazingira. Mazingira yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Mfano, wazazi waongo, wazazi wasengenyaji, unaona, wazazi wenye matusi, wazazi wachoyo, mtoto lazima ataathirika tu na huo uovu. Lakini kama ni wacha Mungu, basi watoto wataathirika. Mfano, Qur'ani inasomwa nyumbani, lazima mtoto atadaka, japo ni mtoto mdogo anayeanza kuzungumza, anatajwa Allah kwa adhkari asubuhi na jioni, yule mtoto asikia. Wazazi Na ndugu walioko pale wanaswali, na yeye mwenyewe utamuona tu ameinama pale anaswali. Unaona adhana inatoka, huyu mtoto anasikia, hata kama wanacheza na wao pia watacheza hivyo hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, hivyo hivyo, lafidhi hivyo hivyo, lakini amepata athari kutoka kwenye mazingira yanayomzunguka. Naona? Kwa hiyo mazingira ni kitu ambacho kinamfanya mtoto aweze kumwasi Allah au asiweze kumwasi Allah. Kwa hiyo hapa tutapitia kitu kimoja kimoja kwa ufupi. Majirani. Majirani ni mtihani. Jirani anaweza kukuharibia mtoto mpaka ukashangaa. Na pengine anakuchekea hivi, lakini huyo huyo ndo anakuwa kuadi wa binti yako kumtafutia wanaume. Haya mambo yametokea na kwa kweli yanaumiza sana. Siku moja katika kutoa darasa, kwenye darasa la ndoa, mama mmoja akaniambia fikisha hili. Nishangaa nikasema, kumbe hili limezagaa sana katika jamii. Huu ni msiba mkubwa. Majirani, majirani jamani, tuangalieni majirani zetu. Wamwachaje mtoto wako kwenda kwa jirani? Eti mtoto anakwenda kucheza kwa jirani, jirani ambaye hajakaa mkao wa sawasawa. Atarudi na matusi, atarudi na vituko na mambo mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo jirani ana nguvu kubwa ya kimazingira kuweza kumbadilisha mtoto wako kwa yale mazuri uliomfundisha, yeye akampa mengine. Ndugu, jamani, ndugu zetu hawa, kila mmoja ana ndugu. Piga picha. Hivi ndugu zako wote ni salama? Leo yafikia likizo, unamtoa mtoto wako anakwenda kwa mjomba, anakwenda kwa kaka, anakwenda kwa babu yake, anakwenda sijui kwa bibi yake. Bibi yukoje? Bibi yukoje? Bibi mlevi. Kule kijijini bibi anapika pombe. Ni mama yako, ni mama yangu mfano, anapika pombe, na mtoaje mtoto wangu hapa kumpeleka kule? Oh, bibi yake amemtaka, sawa kamtaka, lakini pombe ni haramu. Mazingira yatamuathiri, anakwenda kukaa akizungumza na walevi. Na yeye wanamwambia mtoto, onja, njoo hapa, njoo hapa, onja, kunywa. Unazalisha mlevi tena mwingine. Jamani, hata kama ni wazazi tuwaangalie. Na kwanza tunatakiwa tuwalinganie mpaka waache haya mambo. Kwa hekima na busara na kwa upole, kwa kuwainamia kwa bawa la unyenyekevu katika kuwalingania. Kwa hiyo ndugu jamani, kuna watu wamekosana kwa ajili ya ndugu. Yaani mtoto wako anakwenda kwa ndugu, anarudi na ujauzito wa mtoto wa ndugu yako. Hebu niambie hapo, kuna salama? Na bado yule ndugu anamtetea mtoto wake kwamba mtoto wako ndio mbaya, mtoto wako ndio mbaya, ndio alikuwa anamsumbua mtoto wangu. Sasa mimi afanyeje? Mtoto wangu afanyeje? Hivi fikiria sasa, ndo wewe inakuwaje? Kwa kweli ndugu, tuwaangalie ndugu, na ndio maana tumeambiwa yani tulinganiane. Kufikishiana ni jambo kubwa sana ambalo Allah katuagiza. Fadhakir innama anta mudhakir, kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitir, hakika wewe sio mwenye kuwateza nguvu. Hebu wakujue kwamba wewe ni mlinganiaji tu, wakujue tu hao ndugu hao wakujue. Lakini tukitaka kuonyesha madhaifu kwamba nikisema itakuwaje, hawa ni ndugu zangu, wataniona sasa hivi mimi ndo nishakuwa hivi, nishakuwa vile. Sasa subiri kuumia. Subiri kuumia, halafu utafute wa kumlaumu ni nani. Ni lazima tufikishe kwamba bwana, huyu mtoto anakuja, nahitaji aswali, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Na pengine anakaa siku chache tu kwa mjomba, siku chache tayari anaondoka, ataenda kwa bibi labda siku chache anaondoka. Na ndiyo mapenzi kwamba ndugu watembeleane.
Sijazungumza tuwazuie watoto kwenda kwa ndugu, la. Lakini tuangalie hawa ndugu wakoje na sisi tuna misimamo gani. Mtaa. Kuna mitaa bwana. Siku moja nilikwenda kijijini, kijiji fulani huko. Mpaka nilishangaa. Nafika tu pale nashushwa hivi na gari. Ni mziki wa hatari. Sijui maspika gani yale, sielewi. Nikajiuliza hivi hapa ni kijijini au ni wapi? Kijiji. Basi nilivyopokelewa nikawauliza wenyeji wangu, jamani vipi hayo? Akasema, oh, yani hapa ndio wasichana yani wanakwenda kwenye haya mambo mpaka usiku, saa 6 usiku. Ni mziki, ni mziki, ni mziki kwa kwenda mbele. Kwa kweli huu ni mtihani. Hii mitaa yetu, hii mitaa ni hatari. Mpira pale, video pale, haya maduka ya mziki, haya ndio yamejaa. Ukitoka maduka mawili, duka la mziki. Ukitoka maduka mawili, duka la mziki. Na masipika yao, wenye kutoa kanda, wenye kutoa flashi, mziki gani, michezo gani? Michezo gani ambayo haipo ya tamthilia? Kila mchezo basi ni kutwa nzima ni mziki mziki, mpaka kitoto kidogo unakisikia kinaimba ile mistari yao ile wanayodai mistari. Kwa hiyo jamani, hii mitaa hii ni mtihani. Halikadhalika tunaenda kwenye vijiji, tunaenda kwenye wilaya. Unaona wilaya nyingine ni makelele tu, sio anakuja nani? Limziki linapita hapo mtaani mpaka wenye pressure wanajisikia vibaya. Ukikaa siku mbili, sijui nani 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 anakuja, uwanja sijui wa wapi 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 huko. Ni mtihani mkubwa wilaya. Sasa mtoto wako anakaaje nyumbani? Zuia, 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 atapata mwanya atoroke, kwa sababu wilaya inamshawishi. Unaona, kaja sijui mwanamuziki gani, kaja tena sijui mwanamuziki gani, imekuja sijui taarabu gani. Umeona? Sasa kwa sababu sisi ni raia, tunatezwa nguvu, hatuna la kufanya. Hatuwezi kuandamana. Ni nchi imetoa ruksa. Sasa ni wewe na mwanao, ni wewe na familia yako kuwazuia, kuwaonyesha kwamba haya mambo yana hatari juu lenu. Ninyi ni watoto wadogo na ninyi ni Waislamu, mwatakiwa muwe 1 2 3. Haya, wakati fulani pia nchi, wakati fulani nchi, kuna nchi moja mimi nilitembelea, nimeishi miezi 8 sijasikia mziki hata siku moja, wala kumuona eti kuwaona walevi wanatembea barabarani hata siku moja. Kwa kweli hizi ni nchi ambazo zimeendelea, lakini sasa nchi zetu ni nchi ambazo na zenyewe zina mfumo wao. Umeona? Ehe. Kuna uhuru na utamaduni wa vitu mbalimbali. Kwa sababu sheria zimeshatungwa, basi sisi hatuwezi kuzifuta. Sisi tutabakia kuyachukia tu hayo, kwa sababu si nchi za Kiislamu. Lakini kuna shule. Jamani, kuna baadhi ya shule hivi unampeleka mwanao shule gani? Kuna shule ambazo ni za wasichana tu na kuna shule ambazo ni za wavulana tu. Taratibu zao ni hivi, ikifika mwisho wa mwezi ni lazima waende shule fulani wakacheze mziki. Wakacheze mziki. Na mfano darasa la 7 wakimaliza tu kuna ile pre-form 1. Pre-form 1 wakiingia pale eti pia kuna kuwa na sherehe ya pre-form 1. Ni mziki kwa kwenda mbele. Graduation hizi za kawaida ni mziki, ni pombe kwa kwenda mbele. Umeona? Lakini bado hujashikwa mkono wewe, hujalazimishwa eti amekuja sijui polisi umpeleke mtoto wako shule hiyo. Ni wewe mwenyewe. Man amila swalihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turjaun.
Mwenye kufanya wema anaifanyia nafsi yake, na mwenye kufanya uovu anaifanyia nafsi yake, kisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuwa mazuri au mabaya, kama tulivyosema, lakini bado sisi tunatakiwa kujitahidi, yani kufanya zile jitihada huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia sisi na vizazi vyetu. Lakini kuna shule nzuri. Narudi hapo kwenye shule, kuna shule nzuri. Sisi kama Waislamu sasa hivi serikali yetu alhamdulillah imetoa ruksa ya mashule mbalimbali yajengwe na taasisi mbalimbali. Kuna taasisi zinazojenga shule, tena shule nzuri tu, mtoto wako akienda pale hata kama alikuwa hana Qur'ani anaipata Qur'ani. Kongole waliojenga shule na wanaoziendeleza vizuri, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa kweli watoto wamenyooka na watoto wamejitambua kupitia shule zetu za Kiislamu, kuanzia nursery school mpaka vyuo. Umeona? Tuna chuo chetu kimoja MUM Morogoro, ni chuo ambacho wanajitahidi sana kimaadili. Kwa hiyo shule za Kiislamu zinaathiri mema, lakini baadhi ya shule zinaathiri maovu. Sasa utashangaa Muislamu anaacha shule ya Kiislamu, anampeleka shule isiyokuwa ya Kiislamu, halafu analalamika wanazuiliwa kuswali. Hapana, wale wana sheria zao. Hivi kweli mwanao aruhusiwe kuswali swala tano kwenye shule ambayo sio ya Kiislamu? Ah, jamani, tuacheni fujo basi. Tuacheni fujo na kulalamika pasipokuwa na cha kulalamikia. Shule za Kiislamu hukuziona? Kwa hiyo tujitahidi ili Allah tuone kwamba tumejitahidi. Naona sasa nguvu hii aidha itampelekea mtu kuwa mwenye kheri au mwenye shari, kulingana pia na malezi ya wazazi. Hebu chukua nguvu nzuri ya kimaumbile, jumlisha nguvu nzuri ya kimazingira. Mtoto anakuwaje hapa? Mtoto ni mwema, mtoto sio mchoyo, mtoto ana nguvu, yani mtoto hatumwi. Akisha kuwa mama anachagua mchele, kasogea. Mama anafua naye, we bwana huwezi kufua, hamna mama, na mimi nafua shoksi zangu. Katoto kadogo tu kanasari, na mimi nataka kufua shoksi zangu. Yani mtoto ana nguvu ya kimaumbile, nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya mapenzi na wazazi, nguvu ya kupenda wenzake. Alafu jumlisha sasa nguvu nzuri ya kimazingira, huyo mtoto anakuwaje? Anakuwa mtoto super safi, anapendeza. Naona kila mmoja atampenda. Lakini chukua nguvu nzuri ya kimaumbile, jumlisha nguvu mbaya ya kimazingira. Huyu mtoto ndo alikuwa sio mchoyo, basi mzazi ndo anamwambia nawe nao umezidi kugawagawa. Umeona? Alafu wenzako wale wakikupiga, chukua jiwe wapige. Hebu niambie, mtoto anakuwaje? Nguvu ipi itakuwa juu? Jibu unalo mwenyewe. Lakini nguvu mbaya ya kimaumbile jumlisha nguvu mbaya ya kimazingira inakuwaje? Huyu kazaliwa ni bouncer, kupiga wenzake, hasira, vurugu. Alafu na mama naye anasema ili ndo dume. Yaani unajua huyu? Yaani hasa hawa dada zake hawa wasichana hawafui dafu. Aise, anawakelembesha kweli kweli. Basi mtoto kichwa hicho. Mwisho wa siku unakuta kawabomoa meno. Umeona? Huyu mtoto huyu atakuwa mtoto mbaya sana. Lakini nguvu mbaya ya kimaumbile jumlisha nguvu nzuri ya kimazingira. Mtoto kweli amezaliwa ana ile nguvu ya mambo mabaya mabaya, lakini mzazi kajitahidi kabisa kabisa, kajitahidi kwa nguvu zake zote, huku akimuomba Allah. Unadhania nguvu gani itakayoshinda? Jibu unalo mwenyewe. Kwa hiyo Kwa kila mchanganuo hapo juu lazima utapata jibu kwamba mtoto atakuwaje. Wa ila huna, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.